AFP, Ubaruku safi. Bado sijasikia Ubaruku safi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Fatuma Ligania, ni mgombea ubunge wa jimbo hili la Mbarali. Kwanza kabisa ningependa kuwa hususan kata hii ya Ubaruku. Kwa nini mnichague mimi niwe mbunge wa jimbo hili la Mbarali? Yaani kwa nini mnichague mimi? Mimi ningependa kuwaambia wana Mbarali, mnichague mimi niende nikaisemee jimbo la Mbarali. Munitume wana Mbarali nikalisemee kero za wana Mbarali bungeni. Yaani mimi nikienda bungeni sendi kula maandazi ndugu zangu. Na hakikisha kero za Mbarali zote zinaisha. Leo hii nitawaambieni nitawajengea barabara, nitawaongopeeni. Leo nitasema nitawaleteeni maji, nitawaongopeeni. Lakini mkinikubali na kunilizia niwe mbunge wa jimbo la Mbarali, mimi nahakikisha na kesha bungeni, nitalia machozi ya damu kusema kuwa wana Mbarali wana shida ya barabara. Yaani mimi sitoki, sing'oki mpaka mkawatengenezee barabara. Nitasema wana Mbarali wana shida ya ardhi. Nataka muwatatulie shida hii ya ardhi. Hivi leo hii ng'ombe au punda awe na hadhi kuliko binadamu? Sio kweli. Nataka muwatekelezee wana Mbarali shida ya ardhi iishe. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakavyonichagua niwe mbunge katika jimbo hili la Mbarali, nitahakikisha naenda kulisemea kweli kweli jimbo hili la Mbarali. Na nataka niwaambie wana Mbarali, siku zote nyumba yako ikitaka iwe na ulinzi wa kutosha, muweke mbwa jike. Siku zote nyumba yako ikitaka iwe na ulinzi wa kutosha, muweke mbwa jike. Lakini sio mbwa jike wa nzi wa kijani. Si mmenielewa? Lakini sio simba jike wa nzi wa kijani. Kwa sababu gani? Wale wanaomiliki watamnyamazisha asibweke. Wanamlisha laka tatu, anawekea nini? Ataambiwa wewe ushashiba wewe, unawekea nini? Kaa utulie hapa. Lakini mtakavyonichagua mimi Fatuma Ligania, chama cha wakulima, hakuna kuninyamazisha mbele ya Mheshimiwa Rais Kingunge Ngombale Mwiru. Hakuna kuninyamazisha kwa sababu yeye anasema serikali yake ni ya mchaka mchaka. Kwa hiyo kila kero nitakayempelekea atasema yes, Ligania uko vizuri, pelekeni barabara Mbarali. Kila kero nitakayompa atasema safi, hii mitano uliyopewa jitahidi wa kugea hata 20, kwa sababu unawatekelezea wana Mbarali. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa kuwaambia msifanye makosa tarehe 29. Mnichague binti yenu, kijana mwenzenu, niwe mbunge wa jimbo hili la Mbarali. Niende nikalisemee jimbo hili la Mbarali. Nawaombeni sana ndugu zangu. Lakini cha pili, ningependa kuwaambia vijana wenzangu. Najua vijana wenzangu wengi mmekufa ganzi. Mnasema kuwa sisi hatupigi kura kwa sababu tunaowataka hawapitishwi. Mimi ningependa kuwaambia sisi vijana tunategemewa sana katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukilegea sisi ndio imekwisha. Kwa hiyo na wao wanasema kijana ni taifa la baadaye, lakini sio kweli. Kijana ni taifa la sasa, na sasa yenyewe ndio sasa. Nimesimama kijana mwenzenu Fatuma Ligania, mnichague niwe mbunge wa jimbo hili la Mbarali. Lakini la tatu, ningependa kuongea na baba zangu. Siku zote mtoto wa kiume, siku zote baba rafiki yake mtoto wa kike. Yaani siku zote baba rafiki yake mtoto wa kike. Nimesimama hapa mtoto wenu, naombeni mnipe kura zenu, mnichague niwe mbunge wa jimbo hili la Mbarali, niende nikalisemee jimbo hili la Mbarali. Lakini pia ningependa kumwombea kura diwani wangu kama alivyosema, kero zote atazitekeleza, lakini atakaposimama na mimi Fatuma Ligania. Kwa hiyo tarehe 29 mnapomchagua Baraka, basi msikose kumchagua na Fatuma Ligania, msikose kumchagua na baba yetu Kingunge awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu, msifanye makosa tarehe 29, mtuchague tuende tukawasemee bungeni, sio kula maandazi tu, tukatekeleze kile mlichofanya asubuhi. Mmetoka mmeenda kutupigia kura, basi tukatekeleze hicho mlichotutuma. Asanteni sana.